This week, Mtaa Wangu headed to Gilani Estate to talk to some of the locals and find out the concerns they need the area MCA to address. This is what they had to say.
Jaribu kuangalia hii mtaa, miradi za serikali ziko nyuma, despite mtaa iko katikati ya town. Ukijaribu kuangalia maendeleo compared to mtaa zingine, hii ndio iko nyuma kabisa, na hiyo ndio iko karibu na lami, iko karibu na highway. Kwanza, kitu ya kwanza, ukijaribu kuangalia maisha ya vijana ni horrible. Jaribu kuangalia job opportunities hakuna, hakuna support yote yenye gava ina push kwa hiyo mtaa tuseme at least mtaa develop. Yani vitu ni mob sana, despite hata kama mtaa iko karibu na highway, iko karibu na town, unapata hiyo ndo inarudi nyuma, na hiyo ndo ingefaa isupportiwa at least. Juu wanasema Nakuru County sasa imesha develop, imeshakuwa city, at least places kama hizo ndo zinafaa kudevelop juu ziko karibu na lami. Alafu ukiangalia tena hata mtaa yenyewe, ukijaribu kuangalia place yenye iko inafaa kukuwa standard yenye iko juu sana, juu unapata imesurroundiwa na makampuni kama ni mastore za masupermarket ziko hapo, kuna makampuni zina manufacture hapa vitu, hata kampuni ya mkate bado iko hapa juu, but kupata kazi ni ngumu. Yani mtaa iko na kila kitu yenye ina entail at least hata basi hata watu wenye wako hapo wa benefit, lakini hakuna mtu mwenye ana benefit.
Kwa majina naitwa Steven Mwangi. Sisi tuko hapa mtaani. Tuko tunaomba MCA wetu man, cheki hata kazi yenye tunachapa hapa tuna hustle man. Tulikuwa tunaomba hata MCA hata tuokolee hata hapa kwa kaoshi yetu atusaidie hata mashini nyingine moja. At least hata tunaweza kuwa best, yani tuache mambo mengi ya ma crime sipo, unajua crime sipo. Tulikuwa tunaomba tu MCA tuokolee hata na mashine ama tangi ingine moja tuta enjoy. Sisi mayouth tuko hapa tunajaribu kujitafutia ile yetu kidogo. Hiyo tu ndio tunaomba MCA.
Mambo ya sanitation, vitu kama usafi, usafi iko chini sana. Tena hii mtaa kuna insecurity. Insecurity, tungetaka mataa hii yetu iangaliwe vizuri sana. Upande wa, sana sana hata upande wa usiku. Kama hii barabara kutoka hii kwa CDF office, hii mataa iliwekwa hata haikumaliza. Mimi nafanyia kazi katika hii barabara. Hii masaa hata haikufanya tuseme hata mwezi mmoja ikasisi. Sasa haiangaliagwi. Tungetaka tu kumshukuru tu hata yule MCA wetu wa Thiai kwa vile hivi karibuni alitoa hii maneno ya usafi. Lakini bado iko changamoto, haijakuwa complete sababu hata saa hii bado hiyo kitu imeshajirudia tena. Mvua imenyesha tu kidogo na ndio msimu wa mvua ndio hii unaanza sasa, na imeanza kurudi tu kama vile ilikuwa. Hata tungetaka at least maintenance.
Reporting for Mtaa Wangu, my name is Brett Sanya.